Now lazima ujifunze. Maandiko yanasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Hili neno ni neno kubwa sana. Mungu ana wivu na watu wake. Anatamani akufanikishe, lakini anaona haumkiri yeye. Anatamani akuinue. Ule ni wivu wa Mungu. Wivu wa Mungu unaweza ukakushusha, wivu wa Mungu unaweza ukakuinua. Mungu anaona wivu anapoona watoto wake wako chini, watoto wa adui zake wanafanikiwa. Na jambo moja amesema tu, nikiri mimi. Nikiri mimi. Kila mahali unapoenda sema Mungu atanisaidia. Kila mahali unapoenda sema Mungu atatuwezesha. Kila mahali unapoenda sema Mungu atatufanikisha. Kila mahali unapoenda sema Mungu atatupeleka, atatufikisha mahali ambapo tunapaswa kufika. Wangapi wananielewa ninachoongea? Now, Mungu ana wivu anapoona hakuna mahali unapomkiri yeye. Kila mahali unasema yani bila mume wangu, bila mume wangu, bila mume wangu. Mungu anasema mimi niko wapi? Bila mume wangu, bila mume wangu. That's why kuna watu wana suffer greater disappointment kwa sababu hawajawahi kumkiri Mungu kwenye maisha yao. Na Mungu alipokuwa anatafuta nafasi ya kuonekana kwenye maisha yao, walimfunika. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Ukitaka dominion mahali popote, jifunze kumweka Mungu kwanza. Ukitaka kutawala kwenye eneo lolote, jifunze Mungu kwanza. Ukitaka kumiliki chochote, jifunze kumweka Mungu kwanza. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na haya ni mambo ambayo najifunza kila siku. Na ninatamani moyo wangu umwishie Mungu. Umwishie Mungu. Natamani moyo wangu siku zote Mungu awe wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuangalie mambo matatu katika kutengeneza moyo wa Mungu kwanza kwenye maisha yako. Moyo wa Mungu kwanza unatengenezwa. Nataka kumiliki, Mungu anataka awe wa kwanza. Ukitaka kumiliki sehemu yoyote, Mungu anataka awe wa kwanza. Nao lazima ufahamu ni namna gani unaweza ukatengeneza moyo wa Mungu kwanza. Jambo la kwanza litakalo kusaidia kutengeneza moyo wa Mungu kwanza, muweke Mungu kwanza katika kila jambo unalofanya. Muweke Mungu kwanza katika kila jambo unalofanya. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza kwenye biashara zako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza kwenye ndoa yako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza kwenye huduma yako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza kwenye mahusiano yako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza kwenye kila eneo la maisha yako. Nataka kuwa na mentality au moyo wa Mungu kwanza. Cha kwanza, jifunze kusema kabla ya yote Mungu. Twende kule kuanza biashara fulani ya kuuza mchicha, ngoja ni muombe Mungu. Nataka tuingie kwenye mahusiano, ngoja ni muombe Mungu. Nataka niingie kwenye ile ofisi nikaombe kazi, ngoja ni muombe Mungu. Kuna watu waliingia kwenye ofisi, walipoingia kwenye ofisi, kwenye hiyo hiyo ofisi wakafa kwa sababu hawakumfanya Mungu kwa wa kwanza. Kuna watu walienda vyuoni kusoma, walienda wakiwa hai, wanarudi nyumbani wakiwa ndani ya jeneza. Hawakumweka Mungu kwanza. Hawakujua kule wanakoenda kuna maadui, kuna watu ambao ni waharibifu, kuna watu ambao wanaweza wakakuua. Jana nimesikia vijana wangu wananisimulia kijana mmoja kwenye chuo cha Yudo. Huyu kijana na alikuwa anapenda kumtumikia Mungu pia. Wakiwa kwenye rumu yake na mwenzake, sijui akashindwana kitu gani, wakabishana kidogo. Yule mwenzake wakaanza ugomvi kidogo pale ndani, akachukua kitu akampiga nacho kwenye kisogo. Yule kijana akaanguka. Alipoanguka akalala hapo hapo. Imepita kama nusu saa, jamaa haamki. Wakaanza kuambiana, mbona haamki? Wakafikiri tu basi nimempiga kikongoto kimoja kicha moto, ameamua atulie. Kumbe amepigwa na amepitilizia usingizi wa nini? Wa milele. Kipigo hichi kimoja. Listen to me. Na huyu mtu aliaga nyumbani naenda kusoma, yuko mwaka wa 3, Baba anatarajia mtoto wangu atarudi nyumbani. Katika harakati za ugomvi kidogo tu ule wa utani utani, unajua wanafunzi na nini, na wewe na wewe na wewe na wewe, imekuwa na wewe kweli. Unanielewa ninachoongea? Lakini unanisikia? Kuna nafasi ya kumfanya Mungu kuwa wa kwanza hata kwenye mahusiano. Kuna mtu anaweza kawa mzuri kwa kwenye mahusiano naye, ile mnapendana na nini na nini na. Ukimweka Mungu kwanza, Mungu ataanza kumfunua tabia zake, maisha yake, tabia zake zisizofaa, ili ujihadhari nazo mapema. Kuna wanaume ni wagomvi, wakorofi, wanazaba vibao. Anapiga vibao mpaka kutoka kwenye mahusiano, alafu anataka akuoe. Na unasema mimi nampenda, alinipiga siku moja tu. Alikupiga siku moja, ile ni dalili ya kwamba ukiingia kwenye ndoa mkongoto mwendo mmoja. Sasa lazima uwe na akili na ujifunze kumtanguliza Mungu kwanza. Katika njia zako zote umkiri yeye. Sema amen. Sema amen. Mtangulize Mungu kwanza kwenye kila unachojifunze. Kabla hujaanza chochote, Mungu nisaidie. Kabla sijafanya haya maamuzi, uniongoze. Luka 12:31 anasema bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mengine mtaongezewa. Kwanza Mungu. Ndoa ni nyongeza, biashara kufanikiwa ni nyongeza, huduma kubwa ni nyongeza. Mungu kwanza. Jifunze kumweka Mungu kwenye ile first scene. Watu wakikuona wanasemaje? Wanasema wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. So jifunze kumweka Mungu kwanza. Mgeukie jirani yako, mwambie jifunze kumweka Mungu kwanza. Na maandiko yanasema kabla ya kuanza biashara tafuta kwanza Mungu. Si maandiko yanasema utafuteni kwanza. Hujaingia kwenye ndoa, mtafute Mungu kwanza. Piga magoti, omba kwa ajili ya hiyo ndoa. Nisikilize, usidharau maombi unayoomba kwa ajili ya ndoa. Usidharau maombi unayoomba kwa ajili ya biashara. Usidharau maombi ambayo unaomba, unapiga magoti kumtafuta Mungu. Usidharau, omba. Haijalishi una ujasiri kiasi gani kwamba lile dili litatiki. Omba. Na ukiona una ujasiri kupita kiasi kuhusu jambo fulani, endelea kuomba sana. Kwa sababu mahali ambapo wakati mwingine una ujasiri mkubwa, disappointment kubwa zinatokeaga. Maumivu makubwa yanatokeaga sana. Sasa mimi na uhakika lazima anioe, lazima anioe. Anakupiga tukio. Hilo tukio unajisikilizia, umwambie mchungaji, umwambie paroko, umwambie bishop, umwambie shemasi au umwambie nani. Umepigwa tukio na hauwezi na hauelewi ufanye nini. Na kuna watu wanapitia matukio na hawana wa kumwambia kwa sababu walikataa kuomba. Walijiamini kupita kiasi. Ile tenda ilishatiki, yani kila kitu nimehakikishiwa sawa. Wanatapeliwa hela, anarudi kanisani, umetapeliwa shilingi ngapi? Nimetapeliwa milioni 100. Baba naomba unisaidie baba, maombi, hela yangu irudi. Tunasema hela yako itarudi Bwana, Mungu atakusaidia, Mungu akutie nguvu ufanye kazi tena kwa bidii. Kuna wakati ulidharau, Mungu alikuwa unasikia kabisa kuna wakati, hebu omba, ombea hiyo hela kabla hujaitoa, kabla hujaipeleka kwenye hiyo biashara. Nimetapeliwa, mzigo haujatumwa, haujatumwa baba. Sijui nifanyeje, ndio hela yangu hiyo nilikopa, niliweka nyumba rehani. Unakumbuka Mungu alipokuwa anakuambia nenda kwenye maombi kanisani? Nakumbuka, lakini nilidharau kidogo. Mungu anirehemu, naomba Mungu anisaidie. Na ndivyo watu wanavyopoteaga, ndivyo watu wanavyoumiaga. Kuna majuto unaweza ukaingia, hauwezi ukareverse. Kuna watu wameingia kwenye ndoa, ndoa zishawaumiza, wameingia wamepata majeraha, majeraha yasiyofutika, wengine wamegeuka wamekuwa chongo, wamepigwa macho hakuna. Kuna dada mmoja ambaye tulikuwa tumetoka naye mtaa mmoja nyumbani. Watu wengi tuliona hiyo story kwenye magazeti. Yule mtu ambaye alimchoma mke wake na mkaa. Imagine wakati wa kudate, wa kupendana, mapenzi yalikuwa moto moto, si ndio? Dada alikuwa ni mzuri. Dada yetu yule alikuwa ni mzuri kwa kweli. Alikuwa jirani yetu kabisa. Alikuwa ni mzuri. Imagine wakati wanaishi vizuri kimapenzi mwanzoni na mwenzie.
Alikuwa hajui kama kesho huyu ndo atanikaanga, atanichoma kama viazi mbatata. Kwa tuna viazi mbatata ndo viazi vitamu, sweet potatoes. Kuna watu wangapi wanajua viazi vitamu? Maana wengine ni watoto wa uzunguni. Amen. Viazi vitamu ndo tunavichoma kwenye moto vizuri, si ndio? Lakini imagine mtu anamchoma mke wake na mkaa. Gunia kadhaa, gunia kama tatu hivi. Anasimulia, anasema kama alimchoma kwa gunia kama ngapi? Kama tatu. Anasema kilichoishia cha mwisho kuungua kilikuwa ni kichwa. Anasema kile ndo kilichelewa kupasuka. Na kilipopasuka kililia pa. Hayo ni masimulizi. Yanaumiza, by the way. Yanaumiza. Lakini mwanzoni mapenzi yalikuwepo. Naingia kwenye ndoa mapenzi yapo. Mungu awasaidie katika jina la Yesu. Asiwepo mmoja kati yenu atakayeangukia kwenye mikono ya muuaji, atakayeangukia kwenye mikono ya mtu atakayemtenda jeuri na kumtenda vibaya kwenye maisha yake, katika jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, ni mambo serious. Mara nyingi mabinti waga wasikii wanapoingia kwenye mapenzi. Mimi nimependwa, nimependwa na wewe, una wivu sana wewe, una wivu sana, una wivu sana. Sometimes sio wivu. Sometimes kuna kuwaga na vitu vinasema ndani, Bwana subiri, tengeneza kwanza mambo fulani fulani, hebu angalia kwanza, jiridhishe. Kuna watu wakija kwa mchungaji, anataka mchungaji ahalalishe mapenzi yake, hata kama sio sawa, anataka ahalalishe. Sema tu pastor, hii yaendelee. Sema tu pastor umekubali. Kuna mtu anasema pastor, hebu niambie huyu mtu ndiye au siye? Hapo tayari wameshaendelea kimahusiano, mapenzi yamenoga, wanatoana auti, wanaenda, mioyo imesha synchronize, imeshazama. Alafu anakuja anamwambia pastor, hivi pastor wewe unaonaje haya mapenzi, we Mungu anasema na wewe nini? Ndio au sio? Ukisema sio, anahama na kanisa. Sasa wewe umeshaendelea, mapenzi yameshanoga, mnaendelea kupenzika huko, mnapeana na pesa za kodi, mnapeana na pesa za mitoko, mnatoleana na out. Ndio nasema eti unataka mimi ndo nivunje. Alafu anze kunitangaza kwamba pastor hataki wewe uolewe. Wewe thubutu ya Pepsi. Na sisi tumeshawagundua nyie washirika mlivyo, hii ndo tabia yenu. Mkishaanza mahusiano huko yamekolea huko, ndo mnakuja kwa pastor. Mnataka tu signature ya pastor. Saa nyingine umeshayachoka mahusiano, unataka tu pastor aseme acha, ili useme hata pastor alisema kwamba we ni mbaya, mimi sitaki. Unanielewa? Mwambie mwenzako tushawagundua nyie. Mwambie tushawagundua nyie, ndo tabia zenu. Mnataka mtugombanishe na sisi hatutaki. Mkitaka kuoana oaneni, mkitaka kuachana achaneni, hayatuhusu. Mwanzo wakati mnaanza mapenzi yako moto moto, amtushirikishi. Ila pale mambo yamekolea, yamekuwa hayaeleweki. Baba, unajua mimi nilikuwa na mahusiano na naniliu, lakini toka siku hizi naona kama ananiacha, anampenda yule nani dada mwingine. Uliniambia? A a. Ulianza ulinijulisha? A a. Sasa unaendelea unataka nini? Bwana akusaidie, agange majeraha yako yote kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa sababu kuna mambo ambayo washirika wanatutafutiza. Hawakumweka Mungu kwanza wao, ila mambo yanapoharibika wanataka Mungu awe wa pili. Naye Mungu anasemaga, na mimi sitaki. Unataka unipeleke mimi kwa wa pili? Sitaki. Endelea mwenyewe, kaumiage peke yako. Unafikiri Mungu anaumia? Eti Mungu unakuta Mungu anasikitika mahusiano yako jamani. Jamani mwanangu. Mungu anaga masikitiko ya jinsi hiyo. Hana time. Kumbuka duniani huku watu wanakufa na dhambi. Mungu aanze kusikitika kwa sababu yule dada amekuacha, yule bro amekuacha. Acheni kusumbua bwana. Hautaangukia pabovu katika jina la Yesu. Nasema tena, hautaangukia pabovu kwa jina la Yesu. Nasema hautaangukia pabovu katika jina la Yesu. Okay. Jambo la kwanza nimesema muweke Mungu kwanza katika kila jambo unalofanya. Jambo la pili, jitie nia ya kumtafuta Mungu kwanza katika kila jambo. Jitie nia ya kumtafuta Mungu kwanza katika kila jambo.
Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 3. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16. Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 26 mstari wa 3. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Sema muda alipomtafuta Bwana. Sema muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Mungu alimfanikisha. Mara zote utakapomtafuta Mungu kwanza, Mungu atakufanikisha. Ukimtafuta Mungu kwanza kwa habari ya ndoa, Mungu hatakudisappoint kwenye ndoa. Ukimtafuta Mungu kwanza kwa habari ya huduma, Mungu hatakudisappoint kwenye huduma. Ukimtafuta Mungu kwanza kwenye hiyo biashara, Mungu hatakudisappoint kwenye biashara. Maandiko yanasema huyu mfalme alipomtafuta Mungu kwanza, maandiko yanasema Mungu akamfanikisha. Ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Unapomtanguliza Mungu katika kila eneo la maisha yako, Mungu akufanikishe. Nasema Mungu akufanikishe. Unapomtanguliza Mungu kwenye biashara zako, Mungu akufanikishe. Unapomtanguliza Mungu kwenye mahusiano yako, Mungu akufanikishe. Unapomtanguliza Mungu kwenye ofisi yako, Mungu akufanikishe. Unapomtanguliza Mungu kwenye huduma yako, Mungu akufanikishe. Chochote unachomweka Mungu kwanza, nasema Mungu akakufanikishe kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akakufanikishe kwa jina la Yesu. Paza haleluya. Paza haleluya. Maandiko yanasema akajitia nia, kusudia mwaka huu kumtafuta Mungu kuliko chochote. Maandiko yanasema akajitia nia amtafute Mungu. Mfalme ana nia ya kumtafuta Mungu. Maandiko yanasema Uzia akatia nia. Sema akatia nia. Akatia nia kwamba miezi mitatu nitaomba. Miezi mitatu sitakuwa na lalalala mpaka nitakapoona biashara zangu zimeenda, mpaka nitakapoona ndoa yangu imesimama, mpaka nitakapoona miradi yangu inaenda, mpaka nitakapoona ofisi yetu inaenda. Nao huyu mtu anatia nia ya kumtafuta Bwana. Mwaka huu tia nia ya kumtafuta Bwana. Maandiko yanasema muda wote alipotia nia ya kumtafuta Bwana, Bwana alimfanikisha. Mtu yeyote anapotia nia ya kumtafuta Bwana, wakati wote unapomtafuta Bwana ndipo utakapofanikiwa. Endelea kumtafuta Bwana. Wakati mambo hayaeleweki, mtafute Bwana. Wakati mambo yametiki, mtafute Bwana. Wakati mambo haujui nini nifanye nini, mtafute Bwana. Tia nia ya kumtafuta Bwana. Mweke Bwana mbele kwenye kila unalofanya katika jina la Yesu. Nasema tena, mweke Bwana mbele katika kila unalofanya katika jina la Yesu. Paza haleluya. Jitie nia ya kumtafuta Bwana katika kila eneo. Namba 3 na namba mwisho. Vunja kila nila inayozuia kujenga ushirika wako kwanza na Mungu. Vunja kila nira inayokuzuia kujenga ushirika wako kwanza na Mungu. Huwaga kuna vitu vinavyokutoa kwenye nafasi ya kumweka Mungu kwanza kwenye maisha. Jifunze. Tafuta kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kikanitenga na uso wa Mungu. Kitu gani ambacho kinaweza kikanitoa kwenye nafasi ambayo Mungu aliweka mbele yangu. Mungu amekupa nafasi ya kujenga ushirika naye. Amekupa nafasi ya kumweka yeye wa kwanza. Angalia kwenye mazingira ya ofisi yako. Angalia kwenye mazingira ya kazi yako. Angalia kwenye mazingira ya ndoa yako. Ni kitu gani ambacho kinamtoa Mungu kwenye nafasi ya kwanza? Anza kukishughulikia hicho kinachomtoa Mungu kwenye nafasi ya kwanza. Wangapi wananielewa? Ukiona kuna mtu amesimama na yeye ndo amekuwa sababu ya wewe Mungu awe wa pili, muondoe huyo mtu. Ukiona kuna shughuli ambayo inakufanya Mungu asiwe na nafasi kwenye maisha yako, iondoe hiyo shughuli. Kwa sababu mwisho wa siku shughuli huwaga zinafeli. Shughuli huwa zinaisha. Mungu ni wa milele. Unamhitaji Mungu kwenye kazi zako. Unamhitaji Mungu kwenye biashara zako. Unamhitaji Mungu kwenye ndoa yako. Mweke Mungu kwanza. Mwambie jirani yako, mweke Mungu kwanza.
Mwambie tena, mweke Mungu kwanza. Kuna kitu gani ambacho kimefunga shingo yako, kinakuendesha kushoto, kinakuendesha kulia, kinakuendesha mahali ambapo Mungu hataki? Kiondoe hicho. Mwambie mwenzako, iondoe nira iliyo shingoni mwako inayokuendesha kwenye njia isiyo ya Bwana, kwenye mwisho usio wa Bwana, kwenye mwisho usio na utawala wa kimungu. Now, watu wengi hawaelewi. Kuna vitu sometimes tunajiattach navyo, vitu ambavyo vinamfanya Mungu asiwe na nafasi kwenye maisha yetu. Ninakuombea leo katika jina la Yesu aliye hai, chochote ambacho kimegeuka kwenye maisha yako kuwa kama nira, kikavunjike katika jina la Yesu aliye hai. Nasema tena, kikavunjike katika jina la Yesu aliye hai. Chochote ambacho kinasimama mbele yako kimekuwa kama embargo ya wewe kuendelea mbele, kikavunjike katika jina la Yesu aliye hai. Nasema kikavunjike katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 anasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana. Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna vitu ambavyo unaviona haviko sawa. Kuna mambo ambayo unayaona hayako sawa. Kuna watu umefungiwa nao nira, wanakupeleka kusiko sahihi. Unasema katika jina la Yesu, hawa watu kuanzia leo na achana nao. Kuna vitu ambavyo viko mbele yako ambavyo vinakutenga na uso wa Bwana. Unasema kuanzia leo na achana navyo. Kuna mahali ambapo waga unaendaga, kila ukienda hapo lazima urudi umenajisika, lazima urudi umekosana na Mungu, lazima urudi unalia, lazima urudi mambo yako hayako sawa na Mungu, lazima urudi Mungu amegeuka sio kitu tena kwako. Usiende. Nasema tena usiende. Nasema tena usiende. Kuna familia ukienda kwenye hiyo nyumba lazima uabudu miungu. Lazima muende kutambika. Usiende huko. Kata hizo nira. Kuna watu wanakupeleka kwenye makaburi kuabudu. Kata hizo nira. Kuna watu wanakupeleka kwenye miungu yao kutoa kafara. Kata hizo nira. Na kuna watu wengine mna ushirika na watumishi wa kishetani ambao wanawapeleka kutoa kafara za kishetani. Sijui unatoa kafara baharini, sijui unatoa kafara kwenye maji, sijui unatoa kafara kwenye miti, sijui usiende huko. Kuna watu mmeshaunganishwa na mitandao ya kipepo pasipo kujua. Kuna watu mmeshaunganishwa na mitandao ya giza pasipo kujua. Unakuta mambo yako hayaendi kwa sababu kuna mtandao umejiunga nao sio sawa. Kuna watu mmeshajiunga na ushirikina na mambo ya kichawi pasipo kujua. Unajiota unapaa na mabawa, unapaa, unaruka, unaenda kunyonya damu za watu, unasema damu hii ni tamu, unasema ila ilikuwa ni ndoto tu. Wewe umeshakuwa mchawi. Unaloga, we ni mlozi, we ni mshirikina. Unanielewa ninachoongea? Kuwa makini na nani unaambatana naye. Kuwa makini na nani ni rafiki yako. Kuwa makini ni nani unampa muda wako. Kata nira ambazo unaona kabisa niko entangled na mtu ambaye sio sahihi, niko entangled na watu ambao sio sahihi. Kata hizo nira. Kata hizo nira. Kata hizo nira. Kuna watu mmejifungia nira za kifamilia ambazo sio sahihi. Kata hizo nira. Kuna watu toka umekaa kwenye familia yako, hiyo familia ni ushirikina, uchawi, uganga, uganga, uchawi, uaguzi. Kata hizo nira. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Jambo moja unalopaswa kujifunza, Mungu kwanza kwenye maisha yangu. Sema Mungu kwanza kwenye maisha yangu. Sema Mungu kwanza kwenye maisha yangu. Simama mahali ulipo, sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. E Bwana, ni rehemu Mahali popote nilipokutoa kwenye nafasi nikakuweka kuwa wa pili, e Bwana ni rehemu. Mahali ambapo nilifeli nikakuweka kuwa wa pili, e Bwana ni rehemu. Wewe ni wa kwanza kwenye maisha yangu. Kuanzia leo, e Bwana, kuanzia leo ingia kwangu, uwe wa kwanza kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, kwenye miradi yangu, kwenye kila ninalofanya, uwe wa kwanza katika jina la Yesu. Paza maombi yako na uombe rehema mbele za Bwana. Mahali popote ambapo unaona kabisa sikumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Kuna majanga yamekupata kwa sababu Mungu hajawa wa kwanza. Kuna changamoto unapitia kwa sababu Mungu hajawa wa kwanza. Kuna vita unapitia kwa sababu Mungu hajawa wa kwanza. Mungu akiangalia nafasi yake kwako haioni. Mwambie Mungu ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu, nitakase, nisafishe katika jina la Yesu Kristo. Paza amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo wewe ni wa kwanza kwenye kazi zangu, wewe ni wa kwanza kwenye biashara zangu, wewe ni wa kwanza kwenye ndoa yangu, wewe ni wa kwanza kwenye kila eneo, wewe ni wa kwanza. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwamba wewe Mungu ni wa kwanza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, kuanzia leo najitia nia ya kukutafuta, na ndani ya siku hizi 100 nitakutafuta kwa nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote ambacho nimefungamanishwa nacho, nimeambatana nacho, ambacho hakitokani na wewe, ambacho kinaniendesha kwenye maisha yangu, ambacho kinanifanya nikupoteze wewe, ambacho kinanifanya nikuache wewe, e Bwana, kuanzia leo hiyo nira ikavunjike katika jina la Yesu. Kila nira ya uovu, kila nira ya dhambi, kila ushirika na watu wasiofaa unaofanya nikukosee wewe, nikuache wewe, wewe usiwe wa kwanza kwenye maisha yangu. Kila ushirika wa giza kuanzia leo unavunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Omba kwa dakika moja mbele za Bwana. Paza sauti yako na uombe. Kila ushirika usiotokana na Bwana ambao unafanya maisha yako yawe mbali na Mungu, huo ushirika unavunjika. Huo ushirika unavunjika. Ushirika na watu, ushirika na miungu, ushirika na vitu, ushirika na mazingira ambayo sio sahihi, katika jina la Yesu, huo ushirika unavunjika. Kuna mtu kila mahali kuna mahali uwaga unajisikia lazima niende pale, nisipoenda pale moyo wangu unakuwa kama unakufa, na kila ukienda hapo unakosea, unamkosea Mungu. Sema katika jina la Yesu, hayo mazingira kuanzia leo ninavunja uhusiano wa nafsi na hayo mazingira, uhusiano wangu na nafsi katika hayo mazingira, katika jina la Yesu Kristo. Maya kabarato shatelebrades ekaramaya naramando shatalagadaba yandelebrato shateliana mama yaros yerapado shatalabaradabai lembrato satiligana mayandu seliana hinano seteli korai yekeriana toradabaya barades la katala barosha telebrakades. Paza sauti yako ya kuomba mbele za Bwana. Hakuna ushirika na mimi na giza. Ushirika na giza umevunjika. Ushirika na giza umevunjika. Kila mtu ambaye nina uhusiano naye usiofaa, huo uhusiano umevunjika. Maya talagadabayanis heri sotalana mayadabaya latakabarataya kadabayane shatakabaradias. Katika jina la Yesu Kristo, paza amen. Kuanzia leo Mungu atakuwa wa kwanza kwenye maisha yako. Kutakuwa na alarm kwenye moyo wako, Mungu kwanza. Kutakuwa na alarm kwenye moyo wako inapiga kelele, Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza, katika jina la Yesu Kristo. Paza amen. Paza amen.